Naam, asante kwa kuweza kusubscribe channel yetu ya Kanyamala Media, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama subscribe hapo chini, pia turn on notification ili uwe wa kwanza kupata update zote za kijanja za hapa Tanzania na nje ya mipaka ya hapa Tanzania. Na leo nakuletea exclusive interview ambayo nimefanya na mwigizaji na mchekeshaji mahiri hapa Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Kingwendu Kingwendulile. Kila mtu anamfahamu kwa ile jina Mapepe. Na leo nakuletea exclusive interview akiweza kuzungumzia kolabo yake ambayo alihitaji kufanya na msanii mahiri hapa Tanzania Diamond Platnumz, na pia ameweza kuzungumzia issue ya Rayvanny kuweza kujitoa Wasafi WCB. Na hii ndio exclusive interview ambayo nimefanya na Kingwendu Kingwendulile, na ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na lebo ya WCB pamoja na kolabo yake ambayo alihitaji kuweza kufanya na Diamond Platnumz Simba.
Mimi nilikuwa na nyimbo yangu ambayo naye nataka nimuunganishe Diamond.
Hebu tupe kionjo kidogo hiyo ngoma ambayo unatamani kuimba na Mondi.
Kipo hivi. Mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu Diamond, yeah. Hebu njoo jembe langu nikupe usia, yeah. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake, usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesiwe, kikiona kiteme mate, fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpera mpera. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate, kwani vitu kama naona bwana. Fanya kazi kwa bidii, wewe kwani shaka umenielewa. Ananijibu pale, namuelekeza ingia hivi.
Ingia hivi, unogeshe.
Nijibu hivi. Kama cha kujazia atajazia yeye.
Tukiachana na hiyo issue ya Kingwendu kuweza kuzungumzia kolabo yake na Diamond Platnumz, pia Kingwendu ameweza kuzungumzia issue ambayo inashika trend kwa sasa katika mitandao yote ya kijamii kuhusiana na Rayvanny Boy kuweza kutozwa mamilioni ya pesa pale WCB. Na haya ndio maneno ya Kingwendu kuhusiana na hiyo issue ya Rayvanny kuweza kutozwa mamilioni ya pesa baada ya kuhitaji kujitoa pale WCB.
Bwana mdogo Rayvanny hapo amesimamiwa na kampuni ile pale SDB na nini, lakini matokeo yake leo ikaona mimi nimekuwa mkubwa nitoke na mimi nikajitegemee. Limeanza zengwe, lazima ulipe milioni kadhaa. Wewe tumekusimamia, tumekulikodia video nyingi mpaka umejulikana na nini. Ndio ile sasa stress kibao. Hey, what is this my friend? Sitaki vitu vya namna hiyo. Sitaki vitu vya namna hiyo.